Jambo jingine tulipongeza mgodi, pamoja na yale ambayo pia tuliwashauri, na nyinyi mmeendelea kuwa wasikivu, lakini usikivu wenu huu ndio ambao pia leo umeweza kutukutanisha hapa kuhakikisha kwamba ile mirabaha inatolewa kwa uwazi. Nafahamu huko nyuma mirabaha ilikuwa inatolewa, lakini ilikuwa inatolewa inaishiwa ofisini. Nyamongo oye! Mheshimiwa Waziri, tumie nafasi hii kukushukuru wewe kuweza kuambatana na sisi kamati ya Bunge ya Nishati na Madini ili tuje kuwa sehemu ya kushuhudia hafla hii ya ukabidhi mrabaha kwenye vijiji vitano ambao vinazunguka kwenye huu mradi. Kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini ambaye tunaiwakilisha Mheshimiwa Spika, mimi nimeambatana na Mheshimiwa Juliana Masaburi, alisimama hapa, mlimuona hapa, aliwapungia mkono, lakini tumeongozana pia na katibu wa kamati ndugu yetu Chacha, naomba usimame wapungie mkono. Hii yote ni kuona kwamba kama bunge yale ambayo tumeendelea kuishauri na kuisimamia serikali yanaendelea kutekelezeka kwa vitendo. Mheshimiwa Waziri, sisi kamati ya bunge tulikuja hapa mwezi wa pili kuja kutembelea mgodi huu, lakini pia tulipata nafasi ya kuzunguka na kuonana na wananchi mbalimbali, na kuna baadhi ya kero na matatizo ambazo walituambia na sisi tuliyachukua na kuishauri na kuelekeza serikali. Mojawapo likuwa ni swala la hii mirabaha kufanyika kwa uwazi. Niipongeze serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini kupongeza wewe mwenyewe binafsi kwa kuwa msikivu na ubunifu wako huu kwa kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda kutekelezeka, na sisi leo tumekuja hapa kuja kushuhudia wewe ukiwa mgeni kuliongoza hili jukumu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, sisi kama kamati pamoja na majukumu mengine ambayo tuko nayo, lakini jukumu kubwa tutaendelea kuishauri na kuielekeza serikali yale ambayo yanapaswa kuishauri na kuelekeza serikali na tuisimamie ili aweze kuyafanyia kazi. Hapa Nyamongo kumekuwa na changamoto za muda mrefu ambazo zinasikika, na kama serikali mmekuwa mnafika mara kwa mara hapa, na kila wakati mkifika mnazipokea na kuendelea kuzifanyia kazi. Zile zinazofanyiwa kazi tunawapongeza, na zile ambazo mmezipokea na sisi bado tutaendelea kuwasisitiza muendelee kuzifanyia kazi ili tuhakikishe kwamba hizi changamoto zinakwisha na jamii hii iendelee kuishi vizuri zaidi. Serikali ya wilaya na mkoa, najua mkuu wa wilaya ni mgeni, lakini dasi ni mwenyeji hapa. Tunajua kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya, lakini kwa ushirikiano na jamii hii pamoja na baraza zima la waheshimiwa madiwani. Na sisi tutaendelea kuwaomba na kuwashauri muendelee kuwasikiliza hao wananchi ili hizi changamoto walizokuwa nazo tuweze kwenda kuzimaliza. Jambo jingine tulipongeza mgodi, pamoja na yale ambayo pia tuliwashauri, na nyinyi mmeendelea kuwa wasikivu, lakini usikivu wenu huu ndio ambao pia leo umeweza kutukutanisha hapa kuhakikisha kwamba ile mirabaha inatolewa kwa uwazi. Nafahamu huko nyuma mirabaha ilikuwa inatolewa, lakini ilikuwa inatolewa inaishiwa ofisini. Wananchi wengi huko walikuwa hawapati taarifa sahihi. Inawezekana hata baadhi ya miradi mingine ilikuwa haitekelezeki kwa sababu haya mambo, hizi fedha zinapokuwa zinapatikana hazitoki kwa uwazi, na wao wakashiriki kuhakikisha kwamba fedha hizi ziende kuhudumia kwenye miradi ambayo imekusudiwa. Kwa uwazi huu na mwanzo huu, nina imani wilaya yetu ya Tarime na mji wetu wa Nyamongo kwa ujumla wake tutaenda kupiga hatua kubwa zaidi. Mheshimiwa Waziri, wakati mkurugenzi wa mgodi anaeleza hapa, Ameweza kuelezea namna ambazo fedha nyingi zinakuja kwenye wilaya yetu ya Tarime na hasa kwenye mji wetu wa Nyamongo. Wameelezea habari ya CCR hapa, wameelezea habari ya royalty, wameelezea habari ya 1% na michango mingine mbalimbali. Hii yote ni kuonyesha kwamba kama mgodi wao wanatimiza majukumu yao. Lakini pamoja na kutimiza majukumu yao, wananchi wengi hapa, umesikia nimeuliza mwanzoni, bado wana manunguniko kuhusu CSR. Baba mchungaji hapa amezungumza naye kuhusu CSR. Shehe wetu amezungumza kuhusu CSR. Ili jambo sio la kulipuuza. Sisi kama bunge tunalichukua, lakini pia tutaendelea kuishauri na kuelekeza serikali na wao waweze kukaa waone namna iliyokuwa nzuri na bora, ili wananchi hao waweze kunufaika na hizi CSR na haya manunguniko yaweze kuisha kabisa. Mheshimiwa Waziri, lakini kama mgodi tumeona kuna kikundi pale wameweza kukifadhili kinalima mboga mboga, na tumepata maelezo, na sisi kama kamati tulipokuja tuliweza kwenda ukitembelea tukaona, lakini kwa ukubwa wa mgodi bado huu ni mradi mdogo sana. Niwaombe mgodi tuone namna iliyokuwa nzuri na bora ya tuweze kuigusa jamii hii ili iweze kuona inanufaika kuwepo kwa mgodi huu kwenye maeneo yao. Tunajua mmefanya mambo makubwa, lakini tutaendelea tena kuwaomba muweze kuwagusa zaidi. Na kwenye kuwagusa huko, sisi kama mgodi, lakini pia tumezungukwa na wachimbaji wengine wadogo wadogo, na uchimbaji wao ni uchimbaji duni, wanatumia teknolojia duni, lakini na vifaa pia duni. Nilete ombi kwenu kama mgodi, tuone namna nzuri na bora za kuwafikia na kuwagusa wachimbaji hawa kama mlivyokuwa mnao kwenye mpango wenu, muweze kuwafikia kwa kuyapima maeneo yao, kuwa na kuwaelekeza namna nzuri ambapo ile miamba imepita, ili na wao waweze kunufaika kwa teknolojia ambayo nyinyi mnayo. Na chee yake hata ikiwapendeza pia mkashirikiana na viongozi hawa, muone inakuwa namna bora kupata vifaa ambavyo kwa wachimbaji wadogo mkaweza kuwasaidia katika ngazi ya vikundi vikundi, ili tuweze kuweza kuwanufaisha zaidi. Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, kwa kuwa mkutano huu ni wa kwako, niliona kwa niaba ya bunge na niaba ya mwenyekiti niweze kuyasema haya ili tuhakikishe kwamba maelekezo ya bunge kama serikali muendelee kuyafanyia kazi, lakini pia kama mgodi na nyinyi pia myachukue muweze kuyafanyia kazi. Na la mwisho, wakati nakuja hapa, Mheshimiwa mbunge wenu ndugu yangu Waitara alinipigia simu akiniambia nifikishie salamu zangu kwa ndugu zangu wa Nyamongo kwamba anawapenda sana, ataendelea kuwapigania, ataendelea kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba hizi changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili na ziweze kuweza kutatuliwa, lakini tushirikiane pamoja kwenda kuletea jamii yetu hii maendeleo.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.